Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa Elimu ya Mtaa, channel inayokufundisha mbinu mbalimbali za kujipatia kipato halali. Tunaendelea na makala inayohusu njia ya kujipatia fedha kupitia biashara ya kuku wa kienyeji. Katika video iliyopita tulizungumzia njia ya kujipatia kuku wa kienyeji kwa kununua. Tuliishia katika changamoto ya magonjwa na tulikujuza ya kuwa unaweza kupoteza kuku wote usipojua njia sahihi ya kupambana na changamoto ya magonjwa. Leo tujifunze jinsi ya kupambana na changamoto ya magonjwa kwa kuku walionunuliwa kwenye magulio. Naanza kwa kukumbusha kuwa kuku wa kienyeji wana kinga kubwa ya mwili, hivyo wanaweza kuishi na magonjwa na bado wakastahimili bila kuonyesha dalili yoyote. Hata hivyo, wanapokutanishwa kuku wengi kwa pamoja na waliotoka maeneo tofauti tofauti, huambukizana magonjwa yote ambayo kila mmoja anayo. Wanaponunuliwa, kusafirishwa na kufikishwa wanakopelekwa, mara nyingi dalili mbalimbali za magonjwa huanza kujitokeza kuanzia siku ya pili tu. Njia kuu inayoweza kuyaamsha magonjwa yaliyopo mwilini mwa kuku wa kienyeji ni msongo au stress itokanayo na kusafirishwa, kubadilishiwa mazingira, kubadilishiwa lishe, kuku wenyewe kupigana na kadhalika. Kwa muktadha huu, kuku wa kienyeji walionunuliwa gulioni wapo hatarini zaidi na mara nyingi huanza kuugua kuanzia siku ya pili tu tangu waliponunuliwa na kuchanganywa pamoja. Ndio maana mara nyingi ukitembelea biashara ya kuku wa kienyeji wanaouzwa kwenye mabanda utawakuta wamejikunyata na wana dalili mbalimbali za magonjwa. Kama ujuavyo, Elimu ya Mtaa tunakufunza kwa vitendo, na katika video iliyopita uliona tulikwenda gulioni tukanunua kuku 101. Kuku 98 walifika salama nyumbani. Kwa bahati mbaya watatu walikufa njiani. Kuku wetu walifika salama na walikuwa wamechangamka sana. Tuliwaweka kwenye eneo kubwa lenye uhuru wa kutosha. Usiku tuliwaweka kwenye banda salama la kulala, na siku ya pili asubuhi tuliwaachia huru. Tulipowachunguza asubuhi baada tu ya siku ya kwanza, baadhi ya kuku walianza kuonekana kuwa wadhoofu. Baadhi walikuwa wanasinzia, wengine walionyesha matatizo ya kupumua na wengine kukohoa. Ushauri wa haraka haraka wa kitaalamu wa jinsi ya kupambana na magonjwa ya kuku ni kuwatafuta wataalamu wa mifugo ili wakupe ushauri sahihi wa dawa kutumia. Kweli ni kwamba dawa za kuku ni gharama, na mara nyingi bado hata kuku wakipatiwa matibabu baadhi watazidiwa na kufa. Na hasara kubwa zaidi ni kwamba ukishaanza tu kumpatia kuku wako dawa au matibabu mbalimbali, huwezi tena kumchinja na kumtumia kwa kitoweo hadi muda wa matazamio ya dawa au withdrawal period uishe. Kwa maana hiyo, ukianza tu kumpatia dawa kuku wako, itakubidi umwache hata akizidiwa, huwezi kumchinja na kumtumia kwa kitoweo. Kwa hivyo inakulazimu umwache tu, kama atakufa basi inakuwa ndo hasara kwako. Elimu ya Mtaa huwa hatutibu kuku tuliowanunua kwenye magulio.
Kuku tuliowazalisha wenyewe na kuwakuza sawa, hao huwa tunawatenga wanaoumwa, tunawaona wataalamu wa mifugo wanatupatia dawa na tunawatibu. Lakini kuku tuliowanunua kwenye magulio kamwe huwa hatuwatibu. Sisi huwa pale tu kuku anapoonyesha dalili za kudhoofika, tunachokifanya ni kumchinja na kumweka kwenye jokofu au freezer. Tena tunamchinja wakati akiwa bado mzima, hajazidiwa na ana nguvu zake. Hii husaidia nyama yake isipoteze ubora na ladha. Lakini pia huhakikisha kuwa tunawapatia wateja wetu bidhaa salama ambayo haijachanganywa na madawa. Katika wale kuku 98 tuliowanunua, wote 98 tuliwachinja na kuwatia kwenye jokofu. Hii ni baada ya siku 10 tu, wote 98 tulikuwa tumeshawachinja na kuwatia kwenye jokofu. Kama unavyoona, nyama ya kuku tuliowachinja ni bora na kuku wenyewe hawajakonda. Tunafanya hivyo kwa kuwa kuku hawa ni biashara, na kwa kuwauza inatuepusha na hasara. Kwa leo, mpenzi mfuatiliaji wa Elimu ya Mtaa, tutaishia hapa ili tusikuchoshe na mambo mengi zaidi kwa wakati mmoja. Tafadhali endelea kutufuatilia, hakikisha umesubscribe, kubonyeza kengele ya notification ili usipitwe kila tunapoweka video mpya. Mpendwa mfuatiliaji wa Elimu ya Mtaa, katika video itakayofuata tutafanya majumuishi ya vipindi vyetu vyote tulivyovifanya katika makala hii inayohusiana na biashara ya kuku wa kienyeji na jinsi ya kutengeneza pesa kutokana na biashara hii. Baada ya kipindi cha majumuisho, utajipa muda kidogo ili tuweze kusikia kutoka kwako. Ikiwa baada ya kufuatilia makala hii kuanzia kipindi cha kwanza hadi cha mwisho, je, imekuwa na umuhimu wowote kwako? Na pia tutapenda kupokea maoni yako. Asante kwa kututazama. Tafadhali hakikisha ukosi kipindi cha mwisho cha majumuisho kuhusu jinsi ya kutengeneza fedha kupitia biashara ya kuku kienyeji. Asante.